Gorofa inauzwa, gorofa ipo Kigamboni Ungindoni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Ungindoni. Bei milioni 160. Hii gorofa ina vyumba vitatu, viwili master, ina sitting room juu, pia ina sitting room chini, dining, jiko na store na parking. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 500. Gorofa ni nzuri, bei milioni 160, Kigamboni Ungindoni. Hii gorofa ni nzuri sana, ipo mtaa mzuri kama unavyoona. Nitaingia ndani ili uweze kuona ndani namna jinsi ilivyo, ila gorofa ni nzuri, bei milioni 160, Kigamboni Ungindoni, kiwanja square mita 500 kama unavyoona. Gorofa ndo hiyo, Kigamboni Ungindoni. Unazunguka kwa nyuma, alafu utaingia ndani ili uweze kuona ndani namna jinsi ilivyo. Kiwanja ni kikubwa, kiwanja square mita 500, bei milioni 160, Kigamboni Ungindoni. Ina vyumba vitatu kama unavyoona. Makaro ya choo pia yameshachimbwa na yamefunikwa, yapo mawili. Makaro ya choo ya hapa kama unavyoona. Ghorofa ni nzuri sana. Kwa hiyo naingia ndani ili uweze kuona ndani namna jinsi ilivyo. Bei milioni 160, Kigamboni Ungindoni. Hapa ni sitting room. Ukiingia hapa ni sitting room, ukipandisha juu na kwenda kwenye chumba cha juu ambacho ni master. Kwa hiyo hii ni sitting room, alafu hapa ni dining room. Dining room hii hapa. Hii ni open kitchen. Open kitchen ndio hii kama unavyoiona, hii ndio open kitchen. Nyumba ni nzuri sana, bei milioni 160, Kigamboni Ungindoni. Hii ni toilet public. Toilet public kama unavyoiona hiyo. Alafu hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni cha kawaida. Chumba cha kwanza ambacho ni cha kawaida. Alafu hichi ni chumba cha pili ambacho ni master. Nimekwambia vyumba ni vitatu, master ziko mbili. Kwa hiyo master kubwa iko juu.
Sasa majeshi kwa mimi yule nilimwambia, nikamwambia bwana kuna jamaa yuko wazi pale. Leo nilikuwa kazi tayari. Kuna jamaa yuko wazi,
Napandisha juu ili uweze kuona.
anakupa siku hiyo hiyo. Sasa mke wake kumbe akumwambia mume wake, sasa ningejua bora ninge habari ningepata majibu fasta.
Hii ni master, niko juu. Kwa hiyo hii ni master kubwa ambayo iko juu
Akasema kesho saa 2. Anafanyia mambo anakwenda
kama unavyoona.
gazeti na anakwenda kule ndo kaangalia.
Hii ndio master kubwa ambayo ni ya juu.
Kwa sababu akasema yeye anaandaa mikataba.
Alafu hapa ina sitting room au unaweza ukafanya sehemu ya kusomea. Alafu huku kuna balcony ya nje.
Lakini pia neighbor.
Umeona neighborhood yake kwa nje namna jinsi ilivyo.
Bei ndio hiyo.
Nyumba ni nzuri sana.
Nasoro. Umeongea nao eh?